Ifahamu historia na chimbuko la sikukuu ya Krismas. Krismas ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo ambayo huadhimishwa kila mwaka ifikapo Desemba 25. Kwa Wakatoliki, Krismas pia hutambulika kwa jina lingine la Noeli linalotoka katika lugha ya Kifaransa, yaani Noel, lenye maana ya siku ya kuzaliwa. Neno Christmas ni kutoka katika lugha ya Kiingereza likiwa ni muunganiko wa maneno mawili, Christ na Mass, yenye maana ya misa au ibada ya Kristo, na hapo ndipo tunapopata neno Christmas. Hakuna uhakika ni lini Christmas ilianza kusherehekewa, kwani tarehe halisi ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo bado haijajulikana, kwa sababu utamaduni wa Wayahudi wa wakati huo haukuwa na sherehe au kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa. Lakini pia katika kitabu kitakatifu cha Wakristo, yaani Biblia, hakuna tarehe rasmi iliyotajwa juu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hata hivyo, wachunguzi mbalimbali wanaeleza juu ya asili ya tarehe hii kwa kufanya marejeo kwenye historia ya matukio mbalimbali, na katika chunguzi zao wanaeleza kuwa sherehe hii ilianza kusherehekewa mwanzoni mwa karne ya tatu. Katika maktaba ya Misri inaonyesha utafiti wa Clemens na baadhi ya watafiti wa mwaka 200 unaonyesha kuwa mimba ya Yesu ilitungwa tarehe sawa sawa na siku aliyokufa, yaani Machi 25. Hivyo ukipiga mahesabu inaangukia Desemba 25. Kwa upande wa maktaba ya Roma, zipo taarifa zinazoonyesha uchunguzi wa mwaka 204 uliofanywa na mwanatheolojia Ipolito wa Roma inayoeleza kuwa Yesu alizaliwa Desemba 25. Historia ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo iko hivi. Kabla ya kuzaliwa kwa Yesu, awali manabii mbalimbali walitabiri juu ya kuzaliwa kwake, na miongoni mwa manabii hao ni pamoja na nabii Isaya ambaye utabiri wake unajidhihirisha kupitia maandiko matakatifu katika Biblia Takatifu, kitabu cha Isaya 7 mstari wa 14, ambapo inasomeka hivi: kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Immanuel. Tukirejea katika maandiko ya Biblia, katika kitabu cha Injili ya Mtume Luka mlango wa kwanza na mlango wa pili, maandiko yanaeleza kuwa Maria alipokea huko Nazareti ujumbe wa malaika mkuu Gabriel kwamba atapata mimba na baadaye atapata mtoto wa pekee. Baada ya Maria kupewa ujumbe huo, Yosefu na Maria walikwenda Bethlehem kwa sababu ya sensa iliyowataka kwenda katika mji asili wa ukoo wa Yosefu ambaye ni mjumbe wa Mfalme Daudi. Wakiwa huko, Maria alishikwa na uchungu akiwa katika hori la kulishia wanyama na akapata mtoto. Habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo zikasambaa kwa haraka mno, kwani hata wachungaji waliokuwa mabondeni walitangaziwa na malaika habari hiyo, wakaja kumuona mtoto. Mara nyingi katika kusherehekea sikukuu ya Krismas, maelfu ya watu hukusanyika katika mji wa Bethlehem kwenye mamlaka ya Wapalestina, kwani hilo ndilo eneo ambalo huaminiwa kuwa alizaliwa Yesu Kristo. Misa kubwa hufanyika usiku wa kuamkia Desemba 25 kwenye kanisa kongwe mjini humo. Kwa Wakatoliki, katika sikukuu hii ya miaka yote, kiongozi wa kanisa hilo duniani ambaye kwa sasa ni Papa Francis hutoa ujumbe maalum kwa ajili ya maadhimisho ya sherehe hiyo. Mbali na hivyo, Wakristo wengine kote duniani hutumia siku hiyo kufanya ibada na baadaye hufurahi kwa kula vyakula vizuri, kujumuika na ndugu na marafiki pamoja na kustarehe. Na hiyo ndiyo historia fupi ya sikukuu ya Krismas. Global TV inawatakia Wakristo wote heri ya sikukuu ya Krismas na mwaka mpya. Naitwa Anna Mbawala.
Imeandaliwa na Hashimu Aziz kwa ushirikiano wa Kisa Daniel. Nikutakie sikukuu njema.
Hello East Africa, mimi naitwa CK Miss GNM Cargo. Leo nina surprise yako nzuri kabisa kutoka hapa GNM Cargo katika msimu huu wa sikukuu, yani Christmas na mwaka mpya. Tembea.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Yeah!
Kwa jina naitwa Geoffrey Mbilinyi, CEO wa GNM Cargo ambayo inasafirisha mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Kwa niaba ya kampuni tunaomba kutoa shukrani za dhati kwa ushirikiano ambao umetupatia zaidi ya miaka 10. Na hasa hata kipindi cha changamoto za corona mmeendelea kuwa nasi na kuendelea kutuamini. Tunaahidi kutoa huduma nzuri zaidi katika mwaka 2021. Kwa niaba ya kampuni ya GNM Cargo tunawatakia heri ya Krismasi na mwaka mpya.
Tunapatikana Baiyun, Guangzhou, China. Niko hapa Tanzania, tuko jijini Dar es Salaam. Tuko Kariakoo, opposite na Azania Bank, tuko pembezoni mwa Simba Sport Club Building, tuko floor ya 3. Ukifika uliza GNM Cargo. Na kumbuka GNM Cargo, we are the best cargo company in East Africa.